Mtazamaji, karibu sana siku ya leo, wakati huu ambao tumejumuika tena kwa ajili ya neno la Mungu. Wengi wamenifahamu kama mwanamuziki, wengine comedian, wakati mwingine pia mimi nafanya mahubiri. Ningeomba ukaribie zaidi kwa my YouTube channel, naitwa Ambia Goodluck. Na tena kwa majina naitwa Ambia Goodluck. Utanipata kwa social media kila mahali. Leo ningeomba mtazamaji tuangalie jambo msamaha. Watu wengi wanasema msamaha, kama ni msamaha tutasameheana mbinguni. Najua umesikia watu wengi wakisema hivyo. Wengine wakisema msamaha hapa duniani siwezi kusamehe. Wengine wanasema msamaha Mungu ndiye atakusamehe, lakini mimi siwezi kusamehe. Mambo kama hayo. Sijui kama mtazamaji umesikia mahali upo. Kama hujasikia labda siku moja utasikia. Lakini nataka tujue neno la Mungu linasemaje kuhusiana na msamaha. Inafaa usamehe mtu mara ngapi? Ama usisamehe? Ama limit, ama hakuna limit. Leo ningeomba ukaribie tupitie neno la Mungu. Kwa hiyo mtazamaji, ningeomba tuanze na hii kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 ambayo inatuambia nayo Biblia ya Kiswahili, nayo Biblia ya Kizungu, kama nayo Kiswahili yote itakuwa same. Inasema, ndasoma kwa Kizungu. First Timothy 2 verse 1 inasema, "First of all, then I urge that petitions, prayers, requests and thanksgiving be offered to God for all people." Biblia inatuambia, ukisoma kwa Kiswahili itakwambia, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani fanyikane kwa ajili ya watu wote. Biblia inatuambia aje kwa hii First Timothy 2 verse 1? Timotheo kwanza 2:1. Inatuambia kabla mambo yote Mungu anataka dua, sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote. Ningeomba mahali ulipo tuamini na tuombe kabla hatujaendelea. Nashukuru Mwenyezi Mungu umetupa afya, nguvu umetupa. Wakati tunaenda kwa ajili ya kuelimishana neno lako. Naomba unene yale ambayo umekusudia pata kunenwa. Utusaidie mwanzo hadi mwisho nasi katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Kwa hiyo mtazamaji, ningeomba tuanze na hii aya. Msamaha. Tutaangalia aya kama tatu ama nne. Msamaha ni mada mrefu, lakini tutaangalia zile ambayo Mwenyezi Mungu atatufanikisha tupate kuijua. Kwa hivyo fungua kitabu cha Mathayo. Kama una biro na karatasi ama kitabu, ni vizuri na nakili hizi aya msamaha, unaweka hapa pale, inaweza kusaidia wakati wako ukasoma zaidi ama ukasaidia mwenzako pia akajua. Tutasoma Mathayo 6 mstari wa 14 ambayo inatuambia aje? 6 mstari wa 14 Mathayo inatuambia, "If you forgive others the wrong they have done to you, your Father in heaven will also forgive you. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive the wrongs you have done." Mtazamaji, sijui kama umenielewa. 6:14 Mathayo imetuambia if you forgive others, kama utawasamehe wengine, naye Mungu wa mbinguni atakusamehe maovu yako. Kama utasamehe wengine, kumaanisha usiposamehe wengine, naye Mungu atakusamehe. In short, 6:14 Mathayo. Mtazamaji, kidhani hapa tumepatana vizuri. Tukisoma hii Mathayo pia, Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa ngapi? Mstari wa 21 pale. Kitimai. Yeah. Inasema, ndasoma kwa Kizungu. "Then Peter came to Jesus and asked, Lord, if my brother keeps on sinning against me, how many times do I have to forgive him? 7 times?" Hiyo ni Peter ni swala ambalo aliuliza Yesu. Yesu alimwambia, "No, not 7 times," answered Jesus, "but 70 times 7." 70 times 7 ambayo mtoto utapata ni 490 times. Hii ni wakati hii ni mara hiyo ni times ambayo inafaa usamee mwenzako. Kwa mtazamaji, tumepatana pale 70 times 7. Hii nimesoma Mathayo 18:21. Hii kitabu cha kwanza kama hujanipata vizuri, Mathayo 6:14 ambayo imetuambia kama utawasamehe wengine naye Mungu atakusamehe. Usipowasamehe naye Mungu atakusamehe. Tumesoma 18:21, Peter aliuliza Yesu, kama brother yangu ataendelea kunifanyia maovu ama dhambi, nitafanya aje? Msamehe mara ngapi? Yesu akamwambia msamehe 70 times 7 times. 70 times 7. Mtazamaji, kidhani tumepatana hapa vizuri. Haya, tumalizie kitabu cha Luka. Luka, kidhani Luka ni mstari wa ngapi? Luka 17. Luka 17 mstari wa 3. Biblia inatuambiaje? So watch what you do. If your brother sins, rebuke him. And if he repents, forgive him. If he sins against you 7 times in one day, and each time he comes to you saying, I repent, you must forgive him. Mtazamaji, hii ni safari ya Yesu Kristo. Kama ni kweli unaamini Yesu Kristo ndiyo njia na ukweli na uzima, kuwa Mkristo, hii ni safari. Haijalishi mtu amekosea mara ngapi, amekutendea nini na nini. Biblia imetuambia aje? Lakini Biblia imetuambia ndugu yako akikosea kumuonya, hii imeruhusu, unamuonya. Na akikuja kwako mara 7 kwa siku na kwa kila wakati anakuja, ukimuonya anakubali, anaomba msamaha, lazima umsamehe. Hii ni tumesoma Luka 17:3. Mtazamaji, mafungu yako mengi sana ya kumsamaha, lakini natumai kufika pale tumepata mawili matatu. Tumesoma Mathayo 6:14 ambayo imetuambia usipomsamehe mwenzako naye Mungu hatakusamehe. Biblia imetuambia hivyo. Lakini ukimsamehe naye Mungu pia atakusamehe. Hiyo ni 6:14 Mathayo. Tukasoma 18:21 kitabu cha Mathayo ambayo imetuambia aje? Msamaha ni 70 times 7 times. 70 times 7 ambayo ni 490 times. Msamaha. Tumekuja kitabu cha Luka 17 mstari wa 3 ambayo imetuambia kama brother yako akikuja amekosea, Biblia imekuruhusu kumuonya, unamuonya. Ukishamuonya akikubali na pia inafaa umsamehe. Hata akikuja mara 7 kwa siku lazima umuone. Akikuja kuomba msamaha unamuona. Mtazamaji, natumai kufika hapo tumejua msamaha. Msamaha wa Mungu hauishi, in short. Msamaha uko continuous. No matter how mtu amekosea mangapi, amekutendea gani, msamaha ambayo watu wanakutendea mambo makubwa, hata yule ambaye amekosea zaidi. Kama kweli unataka uko serious na ufalme wa mbinguni, lazima uwe mtu wa msamaha. Hiyo ni tool kama unataka kuwa Mkristo. Msamaha kitu cha maana zaidi. Kwa hiyo mtazamaji, wale watu ambao umekosana nao wasamee, wale wamekosea zaidi wasamee. Usiambie mtu wewe siwezi kusamee, wewe tu tamalizana mbinguni. Mambo kama hayo ni mambo ya dunia, tuepukane nayo. Mwingine anakuambia siwezi kusamee, wewe nao umezidi. Mambo kama hayo ni mambo ya duniani, lakini watu wa Mungu tuwe watu wa msamaha. Na pia ukikosea mtu apologize, tukae kwa amani, kwa upendo, na Mungu atatuonekania. Kwa hiyo mtazamaji, ukiwa na fungu lingine lolote, comment pale chini ili tuendelee pia kuelimishana. Si ati mimi najua zaidi maandiko, lakini kila ambacho najua ndio maana nimeweka kwa platform ambayo ni Ambia Goodluck, so that pia naye ukipata ujumbe unaweza share na mwenzako na pia ukamjenga. Hii YouTube channel ni Ambia ambayo ni Ambia. Goodluck ni Goodluck. Kwa hiyo mtazamaji, ukibarikiwa na pia bariki mwenzako. Kama una swali comment pale chini. Ukiwa na any extra verse comment pale chini ili tuendelee kuelimishana. Na Mungu awabariki, awape afya. Wakati mwingine kuna tujajua process ya msamaha. Next video Mungu akitujalia tutaangalia process ya msamaha. Inafaa ufanye nini na nini na nini. Kuna ile process. Tuombe sana Mungu atujalie next time uzima, tuendelee hapo. Mahali upo naomba tuamini na tuombe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako, tumeangalia msamaha, akatuambia tuwe watu wa kusamehe ili na pia upate kusamehe maovu yetu.
Utusaidie sisi ni wanadamu viumbe dhaifu, tupe nguvu Roho Mtakatifu atatuongoza kwa kila jambo ili tutende yaliyo mapenzi yako. Utusaidie hadi next video tuwe wazima, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bye bye. Be blessed. Thank you for your time.